Na sisi tulipata taarifa ya uwepo wa hicho kinachodaiwa kuwa ni kisiwa kinachotembea. Mimi pamoja na kamati yangu ya usalama tuliamua twende tukatembee na sisi ili tuone, manake tulipata hizo taarifa kama nilivyosema kwamba kwenye eneo letu kuna kisiwa. Lakini tulipata taarifa pia kabla ya kuona kwenye mitandao, tulipata taarifa kwa mkurugenzi. Kwa tulimwagiza mkurugenzi mtendaji wa Buchosa ili aweze kwenda. Alienda yeye na baadhi ya wajumbe wa kamati ya fedha. Ilikuwa tarehe 25 wao walienda, lakini baada ya kwenda na sisi akatuletea taarifa kweli ameona kitu kama hicho ambacho hakijajulikana ni kitu gani. Kwa jana sisi tukawa pia tumeenda na wajumbe wa kamati ya usalama, tulifika kule kwenye kata ya Kahunda, tulienda kule tukaenda kutembea, tukaona, tukakuta eneo ambalo tuliambiwa kipo hakipo, kimehama, kimesogea, kimeenda mbele zaidi, lakini tukakuta na sijui niite nini, kama uoto wa asili ambao umejikusanya pamoja, ambao ndio wanaita kisiwa wenyewe, kama mtoto mdogo, wakawa wanatuambia huyu ni mtoto wa hicho kisiwa. Kwa hiyo tulichukua boti tukaamua kuzungukia lile eneo. Sasa kwa mtizamo wetu sisi tulivyoona, tumeona lile ni eneo ambalo limetoka kwenye nchi kavu, limekatika kuingia ziwani. Kwa sababu ukiangalia ina float, kuna miti mikubwa ambao wananchi wameshaingia wameikata, mingine mingine inakauka. Kwa hiyo inaonekana ni kipande cha ardhi ambao kimekatika wedha kwenye kisiwa au kutoka pembeni ya mwaloni huku pembeni ya ziwa kikaingia kwenye ziwa, kwa sababu kina magugu mengi sana ambao yapo. Kwa hiyo kina float, kwa sababu ukijaribu kuangalia hivi chini kinachoonekana kinaifanya kina float ni mizizi, kwamba udongo haupo. Kwa hiyo ukiwauliza wale waliokuwepo, maana yake tulipoenda kule tulikuta kuna wananchi ambao wako mle ndani. Unawauliza na baadhi ya wajumbe wa kamati walishuka kuingia mle ndani, walikuwa wanaangalia, wanasema wananesa hivi. Kwa hiyo ukiangalia kama kina udongo kukifanya kiwe kisiwa, manake kingekuwa kigumu. Lakini kile kinachonesa hivi manake inaonyesha ile ni mizizi, na kwamba kitendo cha kuonyesha pia kimekatika, kimeacha kingine kikubwa kinaendelea, kimeacha kimtoto chake, wenyewe wanaita mtoto, kimeendelea kile kikubwa, manake inaonekana ni mizizi ile sehemu pia imefanya nini, imekatika. Kwa hiyo kina miti ya aina mbalimbali iliyopo mule. Lakini kuna upotoshaji mkubwa kwa sababu pia walisema kuna matunda, kuna nini, ndio wananchi wanaingia kwa ajili ya kupata. Kwa wale waliokopo tulivyowahoji, nyie mmepata hayo matunda, walisema hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tulitoa rai pale kwamba wananchi wote watoke, kwa sababu kwa mtizamo wetu sisi, na ndivyo tunavyoamini mpaka sasa hivi, ile ni hatari. Kwa sababu tulikuwa tunawauliza kile kilicho katika kipande kingekuwa kimekatikia pale uliposimama wewe, nini kingekuwa kimetokea. Kwa hiyo tunaamini kuendelea kutembea kusema kwamba ni eneo salama la kulitembelea sio sawa sawa. Pale tunaona kabisa inahatarisha maisha ya wananchi, na ndio maana tulitoa rai wananchi wasiendelee kuingia. Hata wale waliokuwepo mle ndani tulihakikisha pia wanatoka mle ndani, kwamba na tuzuie kwamba wananchi wasiendelee kuingia, kwa sababu tunaona ni hatari kwa usalama wa maisha yao. Kwa sababu sasa hivi inawezekana ni mizizi ile imeshikana sana, ndio maana watu wanapata hiyo sponge inayosema na wanaendelea. Na kwa vile miti iliyopo pia mingine ni mikubwa, ukienda pembeni utakuta kuna miti imekatwa katwa, kwa hiyo hata ile mizizi yake inaweza kuhimili. Kumwangalia pale mrefu, pale ni mrefu na ni janja, kwa hiyo lakini pia naye aliweza kutembea mule na watu wengi walikuwa wanaingia, kwa sababu inaonekana kwa mtizamo wetu sisi ni kama nilivyosema, na ndio maana tunazidi kutoa rai. Na umesema kimehama, ni kweli jana tulikuta kimehama, lakini leo asubuhi kimerudi kilipoanzia. Kwa sasa hivi ukienda utakikuta kipo Kaunda. Kwa hiyo pia tunazidi kuiona hiyo wanaposema inahama, kwa sababu ni mizizi ina float, maana yake inaenda kutokana na uelekeo wa nini, wa ziwa unavyokwenda. Hicho ndio ninachoweza kusema mpaka sasa hivi. Kwa sababu tumeambiwa mara kwanza tulipoambiwa kimeondoka na tulipoenda tukakuta kweli kimesogea eneo la mbali, kwamba tuliona hata ile hatari, kwa sababu wananchi sasa walikuwa wanashindwa kwenda, japo kwa walikuwa wanatumia boti kwenda mpaka pale, lakini mara kwanza distance ilikuwa fupi kwa sababu kipo karibu na pembezoni ya ziwa, lakini kikaa kimesogea jana kimeenda mbali zaidi. Kwa hata ile ya wananchi kusogea kwenda kule ilikuwa pia na yenyewe imefanya nini, imepungua kutokana na mbali. Sasa leo tena tumeambiwa kimerudi pale kilipoanzia. Kwa hiyo tunazidi kutoa wito kwa wananchi wasiingie mule, na wakati huo tunataka tena wataalamu waende zaidi wakajiridhishe, ni kwa sababu huu ni mtizamo wetu sisi kwa jinsi tulivyokiona, na tukaona kimeondoka tukasema sawa, lakini tuna nini, wataalamu waende kule, waende waangalie zaidi ili waweze kujiridhisha.